Nina somo maalum linaloitwa punda na mwanapunda. Tunaposema punda na mwanapunda tunamaanisha nini? Neno punda linaonyesha ni punda mwenye umri wa kuwa mzazi au mama, na neno mwanapunda ni mtoto wa huyo punda. Lakini katika tafsiri ambayo iko tofauti sasa, punda ni baraka iliyotangulia na mwanapunda ni baraka inayofuata. Mafafanuo mengine ni kama ifuatavyo. Punda kwa mujibu wa maandiko nitakayo hapa na mwanapunda vyote vinawakilisha baraka mbili, ambayo punda anamilikiwa na mtu mwingine na mwanapunda anamilikiwa na upande mwingine. Kwa ufupi, somo linaitwa punda na mwanapunda. Katika hadithi ya vitabu vya Injili, hasa kitabu cha Luka na kitabu cha Mathayo, nataka muelewe, niende taratibu muelewe. Katika vitabu vya Injili, vitabu vya Injili viko vinne: kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, kitabu cha Luka na Yohana. Lakini vitabu vinavyoongelea hii habari ya punda na mwanapunda ni Injili ya Luka na Injili ya Mathayo. Na tutaanza na Injili ya Luka. Tumwangalie Luka anaongeleaje punda na mwanapunda. Luka 19:29 mpaka 34. Ikawa alipokaribia Bethfage, nani huyu? Yesu. Hii habari inamzungumzia Yesu. Ikawa Yesu alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao Mizeituni, alituma wawili kati ya wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, maana kijiji mkabala, opposite. Waende mpaka kijiji kinachowakabili, yani opposite walipokuwa, na mtaingia ndani, mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yoyote bado, mfungueni mkamlete hapa. Sasa kabla sijaendelea, hawa walitumwa kwenye kijiji ambacho kiwa kinakabili mlima Mizeituni. Wale ambao mshakwenda Israel au kama mmeangalia kwenye ramani, mlima Mizeituni uko karibu na Yerusalemu. So kapa chini kuwa mpaka leo, japo wameendeleza sasa hivi, lakini zamani kilikuwepo kijiji chini. Lakini point ilikuwa ni kwamba mtamkuta mwanapunda amefungwa. Swali langu ni punda wangapi hapo? Ni mmoja. Na nitakwambia kwa nini Luka alimuongelea mmoja. Twende kusoma. Na kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua huyu mwanapunda? Semeni hivi, Bwana anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe ndio watu gani wanaomiliki yule punda? Wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana hana haja naye. Swali langu, walikuwa ni punda wangapi? Ah? Ambaye ni punda au mwanapunda? Maana yake ni mdogo, ambaye Biblia inasema alikuwa hajapandwa. Neno kupandwa maana yake alikuwa hajatumika kubeba mizigo au kubeba watu. Alikuwa hajawahi kubeba mzigo wote, bado ni punda ambaye bado ni mbichi, bado hajatumika kwenye matumizi ya kubeba mizigo au kubeba watu. Wakamfungua wakampelekea Yesu. Sasa ukienda kitabu cha Mathayo, story iko tofauti kidogo. Je, mmoja aliongopa? Hapana. Ukienda kitabu cha Mathayo, story inabadilika. Mathayo 21 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage, unagundua ni story hiyo ile. Katika mlima wa Mizeituni, story ile ile. Ndipo Yesu aliwatuma wanafunzi wawili akiwaambia story ile ile, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, story ile ile, na mara mtamuona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Ishia tu kwanza hapo. Kule Luka anasema mtakuta nini? Huyu wangapi wanapunda? Mfungueni mfanyeje? Mniletee hapa. Na hapa Mathayo anaandikaje story yake? Enendeni mtamkuta punda, kwa lugha nyingine punda na mwanae, wafungueni, maanake ni wengi, mniletee. Mstari wa 3. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana anawahitaji, mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema. Sasa Yesu alikuwa anaongea vitu ambavyo viliwahi kusemwa na nabii zamani. Huyo nabii alisemaje? Yesu anaongea vitu ambavyo vimetimia leo. Ngoja nitafute huku mnanielewa. Yesu anaongea vitu vya nani? Vya nabii aliyeongea zamani, ila vimetimia sasa. Hayo mambo ya nabii ni yapi? Hayo hapo. Mwambieni binti Sayuni, Sayuni ni Yerusalemu, tazama mfalume wako anakuja kwako, ambaye ni Yesu, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda.
So tunataka kuelewa hapa kwa nini Luka alisema mwanapunda. Hakuna mtu anaweza kupanda punda wawili, eti amepanda punda na mwanapunda. No. Ndio maana sababu Luka yeye aliongea yule ambaye Yesu alimpanda tu. So sio kwamba Luka alikosea. No, kwa sababu huwezi kupanda wote wawili na Yesu. Kwa hiyo Luka akaamua kuchukua story ya punda mmoja ambaye Yesu ndiye alimtumia. Lakini Yesu alimtumia wakati huo pembeni kuna punda mwingine, na Yesu alitumia mwanapunda ambaye hajapandwa bado. You don't get it, you don't get it. Na Yesu alipomtumia mwanapunda, hata yule punda mkubwa alikuja na yeye. Lakini nataka niwahakikishie, Yesu hakumtumia yule punda mkubwa. Alitaka atumie yule punda ambaye hajatumiwa bado. Lakini yule mwanapunda aliendelea kuwepo. Na kumbuka huyo mwanapunda ni mtoto. Lakini kuna mwanapunda mkubwa. Mwanapunda mkubwa anapochukuliwa punda wake, anabaki hana mwanapunda mdogo. Na kwa sababu ametumika na amepelekwa kwenye kutumika, huyu mwanapunda kitu gani kinafuata kwa akili ya darasa 3B? Anahitaji azae tena. Hey, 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 hey. Anahitaji endelee kuzaa tena. Swali linalokuja, huyu mwanapunda ambaye anatakiwa endelee kuzaa yuko mikononi mwa nani? Kumbuka walikuwa wanafunzi wawili. Nimewaletea habari kubwa sana hapa isema. Mtakapokuja kuelewa ninachozungumza, mtatoka humu kila mtu akiwa anajiona ana hela kuliko watu wote. Ulivyozoea umaskini hata unavyoitikia. Nasema utatoka humu unaonekana una baraka kuliko watu wote. Una nguvu kuliko watu wote. Una furaha kuliko watu wote. Habari niliyowaletea Mwananyamala ni hii hapa leo. Yesu haumtumikii afu kabaki una kitu. Haiwi hivyo. Hawi hivyo. Yesu akichukua mwanapunda na kuachia punda.
Oh yes.
Yesu akichukua mayai anakuachia kuku.
Oh yes.
Watu gani wameanza kuelewa hapa? Karabasoka pradia. Yesu ajinenemeshi mwenyewe.
Oh yes.
Yesu ajinemeshi mwenyewe. Yesu ajihudumii mwenyewe peke yake. Akichukua mwanapunda anakuachia wewe punda. Akishamtumia mwanapunda, punda ataendelea kuzaa. Punda ataendelea kuleta manufaa. Punda ataendelea kubeba mizigo. Swali, nani mkubwa kati ya hao punda wawili? Nani mzoefu kati ya wawili? Punda huyu mama, sio? Na nataka niwape habari njema. Unapomtumikia Mungu ukatoa mali zako, huwa Mungu anakuandalia mwanapunda wako ubaki naye. Nimetuma ujumbe huu. Ikiwa ulio kumtumikia Mungu, ikiwa ulio kumtolea Mungu mafungu ya 10, matoleo ya kawaida, michango mbalimbali, Mungu amesema inawezekana hujui punda wako alipo. Nimekuja leo kukueleza punda wako atatokea mara. Punda wako atatokea mara. Yesu achukue kila kitu chako, anakuachia mwanapunda. Geuka kwa mwenzako mwambie, Yesu achukue kila kitu, anakuachia punda. Yesu achukue kila kitu, anakuachia punda. Yesu akichukua mwanapunda, anakuachia punda. Keti. Nani ameanza kuelewa? Sasa tujiulize, Yesu alikuwa amebeba mwana na yule punda mwingine? Yule punda Yesu, unajua, okay, tujiulize kwa masuala ya kawaida, napendaga watu waelewe. Yesu anapanda punda mmoja kwa sababu kipindi kile hakuna Benzi, hakuna Lamborghini, hakuna hata ST. Watu walikuwa wanapanda ngamia na nini? Punda na farasi. Ndio usafiri wa kipindi kile. Ukimpanda punda ni kama umepanda Benzi. Na mtu mwenye punda kipindi kile ni mtu mkubwa sana. Sasa Yesu analeta punda wawili. Tujiulize kama ni magari, ni magari mangapi? Oh, itiki tena. Ni magari mangapi? Kwa sababu ilikuwa ni punda na mwanapunda. Kwa hiyo kama ni usafiri wa leo, kama ni Benzi, ni Benzi ngapi? Ulishawahi kumuona mtu anapanda gari mbili kwa wakati mmoja? So kwa akili ya kawaida ndogo, Yesu aliamua kutumia gari moja. Tutumie lugha ya gari ndio utanielewa. Kwa sababu zama hizo watu wengi hamuelewi hata punda anafanya kazi gani. Tuseme kulikuwa na magari mawili. Yesu aliamua kutumia gari moja na gari jingine akamwambia yule mtu lilete, ila mimi sitalitumia. Swali lilikuwa linaenda wapi? Kwa nini hakuliacha? Hii pia ilimchanganya Luka, ndio maana Luka akaongelea moja. Kwa sababu unajiuliza, Kama Yesu anatumia punda moja, kama Yesu anatumia gari moja, hili lingine ameamuru liletwe la nini? Nataka niwape taarifa ndugu zangu. Yesu alikuwa anajaribu kucommunicate kwamba mimi mnapoenda kutafuta, niwekeje hii? Aliwatuma watu waende, ni kama wameenda kwenye biashara, ni kama wameenda kazini, ni kama wameenda, kwa sababu aliwaambia watoke hapa waende mpaka kwenye kijiji. Ni sawa sawa na safari mnazofunga kutoka hapa kwenda China. Naongea na watu hapa, naongea na watu hapa. Wengine safari mnazofunga kwenda Kariakoo kutafuta bidhaa ili uweke kibandani kwako. Wengine mnasafiri huwa mnaenda hadi Uganda. Wengine mnasafiri mnaenda kutafuta samaki kwenye maziwa huko kanda ya ziwa. Hey, how I wish niguse mali maisha yako. Wengine mnasafiri kwenda kwenye warsha na semina. So Yesu aliwaambia safirini, tokeni hapa baki jijini, mwende mkafanye utafutaji. Na ninawaambia mtapata vitu. Mtapata mali mbili. Mtapata mali ngapi? Mtapata mali za aina mbili. Mali moja nitaitumia mimi, nyingine hifadhi. Ni ya nani? Ni ya kwenu nyinyi wenyewe. Wale wanaosema ukimtumikia Mungu naishiwa, hawajui kanuni ya punda na mwanapunda. Mungu achukui punda wote, anachukua mwanapunda na anakuachia punda. Nimetumwa nije hapa siku ya leo niwahakikishia kwamba mwanapunda wako aliyechukuliwa, punda yeye hajaondoka.
Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes.
Mama wa punda amebaki.
Oh, yes.
Mama wa punda amebaki.
Oh, yes.
Neno mama maana yake capital. Jesus will never take your capital.
Oh, yes.
Anaweza kuchukua ile profit akaichukua kama limbuko. Asupla ana katoka prakia. Kwa sababu neno mwanapunda ambaye hajapandwa anawakilisha limbuko ambalo mshahara hujautumia, faida hujaitumia. Mungu anasema itoe kwa ajili ya Bwana, alafu capital inabaki, na kwa sababu capital itabaki itakuzalia tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena. Receive profit in the name of Jesus.
I receive it.
Be seated. Yesu achukui capital. Anachukua profit, au kwa lugha ya Kibiblia limbuko. Haya bakayo. Intakadoski bradia. Sheliska bahada. Yesu achukui mtaji. Na ndio maana hatuwezi kumwambia mtu alete mtaji aweke madhabahuni. Na kama kuna mhubiri anakuhubiri hivyo anakosea. Mtaji aweke madhabahuni. Mtaji unaenda kufanyia kazi. Kitakachotokana na mtaji ndicho unaweka madhabahuni. Na kila kinachotokana na mtaji unapokiweka madhabahuni unapata license ya kubaki na punda. Na punda wako anabarikiwa na kuzaa. Punda wako anazaa tena na tena. Punda wako anazaa tena na tena.
Oh, Oh, yes.
Punda wako anazaa tena na tena. Mwambie mwenzako Yesu achukui capital. Yesu anachukua limbuko. Yesu anachukua profit. Yesu anachukua profit yako. Anakuachia punda. Anakuachia amini mama wa punda. Na kwa sababu mama wa punda ana kazi ya kuzaa, atazaa tena na tena na tena na tena na tena na tena na tena. Natangaza nikiwa Mwananyamala.
Oh, yes.
Kama kuna kitu ulitoa kwa Bwana.
Oh, yes.
Kama kuna kitu ulitoa kwa Yesu.
Oh, yes.
Kama kuna kitu ulitoa kwa Bwana.
Oh, yes.
Na hujaona faida.
Oh, yes.
Natamka.
Oh, yes.
Na provoke anointing.
Oh, yes.
Kwenye madhabahu hii.
Oh, yes.
Anza kuona faida.
I receive.
Anza kuona faida.
I receive.
Sijaja hapa kutembea.
I receive.
Sijaja kutembea.
I receive.
Nimetumwa maalum kwenu.
Oh, yes.
Sijaja kutembea.
I receive.
Nimetumwa maalum kwenu.
Oh, yes.
Anza kuona profit.
I receive.
Anza kuona faida mpya.
I receive.
Ile faida uliyoitoa kama limbuko.
I receive. Oh, yes.
Ile faida uliyotoa kama dhabihu.
Oh, yes. Oh, yes.
Ile faida uliyoitoa kama michango.
Oh, yes. Oh, yes.
Ile faida uliyoitoa kama sadaka.
Oh, yes. Oh, yes.
Ile faida uliyoitoa kama malimbuko.
Oh, yes. Oh, yes.
Mungu akupe profit mpya. Mungu akupe profit mpya.
I receive it. I receive it.
Pokea faida mpya.
I receive I receive it.
Pokea faida mpya. Receive whatever you are.
I receive it.
Be seated. Mgeukie mwenzako kwenye sikio, mwambie hey, Mungu achukui. What is capital Kiswahili? Mwambie Mungu achukui mtaji wako, ila anakubariki kwenye mtaji wako uzae, kinachozaliwa kipeleke kwa Bwana. Ndio maana watu wengi hamuendelei. Huwezi kubarikiwa kwa kanuni ya Biblia bila kufuata kanuni ya Biblia. Watu wengi mnapopewa na mkazalisha, mazao ya kwanza si ya kwenu. Ingekuwa hii kanuni ya apply Agano Jipya, Yesu asingetupa mfano. Alikuwa ni punda wawili, mmoja ni mama, mmoja ni mwana. Yesu akasema namtaka mwana, I need that profit. Na Mungu anapokunyang'anya profit ni kama vile amekuharibia.
Ni kama vile amekunyang'anya kila kitu. It's like kama Mungu anakuambia anza fresh. Ndo kanuni ya mbinguni, na kanuni za mbinguni na duniani havifanani. Nisikilizeni kanisa la leo, mmekosea kanuni na ndio maana baraka zimewakimbia. Yesu akusubiri punda azae watoto wawili. Ili somo wachungaji wengi wanaliogopa kulihubiri. But sio mimi, Mtalemwa Dionisi Leonard Juma Mgiabuso. Mimi nahubiri. Kuna watu Mungu amewapa baraka. Ile profit ya kwanza hamkutoa, mnasubiri profit ya tatu na nne. That is a big mistake you made, my dear. Na ndio maana mpaka leo Mungu hajaweka mkono kwenye mambo yako. Yesu akusubiri. Nisikize kwa makini hapa. Yesu akusubiri kusema, ngoja huyu punda azae watoto watatu ili mimi nichukue mmoja abaki na wawili. No, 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 no. Alipomzaa mmoja na hajatumika. Neno hajatumika maana yake uingizi hii kwenye matumizi. Biblia inasema, rudisha ile andiko kwenye Mathayo, inasema hajatumika bado. Nimetumwa hapa niwape ujumbe huu. Na wewe unaniangalia kwa njia ya TV na kwa njia ya mitandao ya kijamii. Nimetumwa nikuambie, ikiwa unataka kubarikiwa kwa kanuni za Kikristo, fata zote. Ikiwa unataka kubarikiwa kwa kanuni za kishetani, bora uache Yesu kabarikiwe huko kwenye kafara, kwa sababu shetani naye anabariki, ila utakutana na moto wa milele. Now, Yesu akasema, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtapoingia mtaona mwanapunda amefungwa ambaye hajapandwa na mtu yoyote bado. Mfungueni mkaniletee hapa. Yesu alimtaka yule ambaye hajapandwa, ambao ni mwanapunda. Maana kama ni yule mama ashatumika, ashazaa kwanza, ashabeba mizigo, akasema kuna mmoja, wako wawili. Kuna yule mmoja ambaye hajatumika bado, ambao wawili wanafunua kwenye Mathayo by the way, anasema huyu ndo namtaka. Wakristo mnisikilize. Kama mlikuwa mnadhani hii ni sheria ya Agano la Kale, Yesu ameizungumza hii sheria katika Agano Jipya tena kwa mafumbo. Mzaliwa wa kwanza si wa kwenu, na kama wewe na mkeo mlikaa mkala mzaliwa wa kwanza, that's why you are suffering till today. Utaniambia apostle, mbona kuna mtu fulani hajaja kanisani, yeye alikula ya kwanza na anabarikiwa, ana kanuni yake ya maisha. Na anajuana na Mungu wake na atatoa hesabu kwa Mungu wake. Ana kanuni zake za dunia. Wewe umeamua kufuata kanuni ya Kristo. Kwa Yesu Kristo hakuna kuvuka vidato. Lazima upitie vidato vyote ufaulu ili uende another level. Hakuna kuvuka kividato hapo. Tatizo lenu ni moja. Mmeamua kuja kanisani kuokoka na mnaishi kwa kanuni za rafiki zenu, wajomba wenu, washikaji ambao hawajaja kanisani. Tena ndio wanawapa maneno mengi. Usifanye hivi, usipeleke hivi, hivi unaibiwa. Mtu anakufundishaje wakati yeye hiyo imani hayuko? So nimetumwa kwa ujasiri mwingi niwaambieni hapa. Mmechemka. Yesu asubiri upate profit tatu. Mnanisikiliza nyie? Watu wengi mnasubiri mpata profit nne ndo naleta. Sawa, sisi tutapokea, lakini mbinguni hawajapokea. So Mungu amenituma, you need to repent today. Ni ngumu sana. Kuna mtu mmoja alipata mshahara na akakutana na masomo kama haya, akasema ngoja kwanza nijikimu ndo nitaleta. Nikamuuliza swali, kabla hujaupata ulishije? Very simple question, inahitaji Biblia, inahitaji ufahamu wa darasa 3B. Unaniambia siwezi kuishi mpaka nitumie mshahara. My question is, before hujaupata, how did you survive? Unamdharau Mungu ambaye alikutunza before mshahara. Leo unasema Mungu mambo yako subiri mpaka niutumie mshahara. Maana yake watu hawa walikuwa, ndio maana kuna watu walitokea wakasema msichukue punda, lakini neno lilikuwa ni moja, Bwana hana haja nao. Mungu hawezi kuwa na haja na kitu alafu wewe unauliza maswali. Maandiko yanaweka wazi katika maandiko tuliyosoma ya kwamba walipofungua na punda wakaja watu wakasema huyu punda mnampeleka wapi? Hawa punda mnapeleka wapi? Wakawajibu jibu moja, wanawajibu na wanaendelea kufungua, Bwana Yesu ana haja naye. Kama ulifikiri umetoa kama kumfavor Mungu, leo nataka nikwambie, you don't favor God. Either you don't favor a man of God. Ni sharti Bwana ana haja na hiyo profit. So wengi mmebarikiwa mashambani, wengi mmebarikiwa makazini, wengi mmebarikiwa. Mungu alipokupa hicho kitu, profit ya kwanza, Mungu alisema bring it to me and you ate. Imagine watu wangemwambia Yesu ya kwamba Yesu, huyu mwanapunda subiri azaliwe mwingine. Maana yake unajua ni nini? Walikuwa wanamwambia Yesu utasulubiwa na kuokoa na damu mwaka ujao. You don't get it, I will repeat. Endapo wale watu wangemwambia Yesu hauruhusiwi kumchukua mwanapunda kwa sababu ni mmoja, katoto kenyewe ni kamoja, kamshahara kenyewe ndo ka kwanza, mazao yenyewe mavuno ndo ya kwanza, nyongeza ya mshahara ndo ya kwanza. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kumwambia excuses mnazozitoaga nyinyi na kumwambia no, yes, tumekubali una haja naye, lakini tunaomba huyu mwanapunda akae azae tena mwakani. Unajua maana yake nini?
Unajua ni matusi makubwa ni kumwambia Yesu usiwafie wanadamu leo, kwa sababu yule mwanapunda ndiye alikuwa anampanda ili kwenda Yerusalemu kuwakomboa wanadamu. Kwa hiyo alikuwa anamwambia Yesu airisha safari yako. Kama wangekataa, walikuwa wanajaribu kumwambia Yesu airisha safari yako ya kukomboa wanadamu, utawakomboa wanadamu miaka mingine mbele. Unapokataa kupeleka ile profit ni kumwambia Mungu usiniwekee ulinzi, utaniwekea ulinzi siku nyingine. Yesu usinikomboe na maadui wangu, maadui wa uchumi, utanikomboa wakati mwingine. Makosa mengi mmeyafanya hapa. Kinachozungumziwa hapa ni first fruit. Mahubiri haya ni hayazungumzwi sasa hivi, watu wanaogopa waumini watachukia. Mimi nitaongea sana. Listen to me. Kama hujaleta profit na kutamkia wazi, Mungu hawezi kukuokoa na maadui zako, kwa sababu ilitakiwa limbuko litoke. Na kwa nini ilikuwa inatoka limbuko? Yesu mwenyewe alikuwa anatupa lugha ya picha. Yesu mwenyewe ndo mtoto wa pekee wa Mungu mbinguni aliyekuwa kipindi kile. Na ndio maana Biblia inasema likatanda wingu, na ndani ya wingu ikatoka sauti, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikiliza yeye. Na Biblia inasema Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, na Mungu hakumshikilia mwana wake wa pekee, bali alimwachilia kwa ajili yetu. Mungu anajaribu kucommunicate, kama mimi sikumshikilia Yesu na ni wa pekee, wewe unashikiliaje hiyo profit ya pekee? So kama hawakumkataa punda, kitendo cha kutomzuia punda aliye profit, maana yake walikuwa wanajaribu kukubali mioyoni mwao na Yesu naye asizuiliwe. No, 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 nyamaza, hujaelewa, najua unapiga tu makofi. Ukielewa nitajua. Yesu ndiye alikuwa mwana wa pekee. Listen to me. Yesu ndiye alikuwa mwana wa pekee. Mungu alimng'ang'ania? Hawanijibu tena. Mungu alimng'ang'ania? Mungu alimzuia asije kutufia? Mungu alimtoa mwanaye, hakubaki na mwingine. Malaika sio watoto wa Mungu. Alimtoa mwanaye wa pekee, akasema nenda wakomboe wanadamu. Sasa Yesu akajaribu kuonyesha kwamba mimi sikuzuiliwa na Baba, japo mimi ni wa pekee. Haipaswi huyo mwanapunda japo ni wa pekee azuiliwe. Mimi mnapokataa kutoa punda, mwanapunda ambaye ni profit ya kwanza, ambaye ni profit pekee, unapokataa unakuwa unamwambia Yesu na wewe Mungu akuzuie usije kwangu. So unamzuia Yesu bila kujua asije kwenye biashara yako, asije kwenye kazi bila kujua. Apostle, hii ni homseli. Unapiga vitu vizito vya nini? Mungu hajui homseli, Mungu anajua kanisa lake. Mgeukie mwenzako mwambie, ikiwa wewe ni mtu wa Mungu. Sauti yako ni mbaya sana. Ongea sauti vizuri. Ikiwa ni mtu wa Mungu, unapaswa kuishi kwa kanuni za Mungu. Ukiishi kwa kanuni za dunia, automatically umejitoa kuwa mtu wa Mungu. Mwambie, inakuwaje huko kanisani unaishi kanuni za biashara za wapagani? Inakuwaje huko kanisani unatumia mshahara kama wapagani? Tena ndio wanakuelekeza na kukuambia hapo unakosea, usitoe hapa. Niliwahi kuwa na mshirika Arusha. Nisikilize ushuhuda utakusumbua. I mean utakufungua macho yako. Niliwahi kuwa na mshirika kipindi niko na kanisa Arusha. Huyu mshirika akaleta limbuko. Sasa nadhani aliamua kuambia ndugu zake, sisi kanisa letu tunatoa limbuko. Alikalishwa kikao, alitukanwa sana na akapigwa marufuku, hakuna kupeleka limbuko na kuleta. Guess what happened? Baada ya muda wakakaa kikao cha kumleta mganga kuchinja pale nyumbani, na wakawa wanamwambia kila mtu anatakiwa atoe laki mbili mbili. Anasema kwenye familia walikusanya jumla 450,000. Wakaja wakachinja kafara pale ya kuwalinda wale watu, wakatoa laki nne, milioni nne na nusu, sorry, milioni nne na nusu. Sasa yule dada analia maana aliondoka kanisani, baadaye amerudi ndio anasema na mimi nilitoa. Nikamwambia unakuwaje very stupid like that? Yeye alikuwa analeta limbuko la mshahara wake ambao ni shilingi 300,000 tu. Watu wote wa kanisani wa nyumbani wakamwambia unaibiwa, wachungaji wanaiba. Afu wale wale wakachanga milioni na nusu, mganga hajawaibia. Open your mind. Na wengi mnaishi makanisani kwetu, leo ngoja niwagonge vizuri, ila muendeshi na sisi, mnaendeshwa na ndugu zenu walio nje. Fungu la 10 kwa sababu nyumbani kwenu hawapendi utoi. Limbuko kwa sababu unasema unaibiwa utoi. Lakini wao wakitaka kufanya mambo yao wanatoa zaidi ya hiyo. Hii sio issue ya kibiblia. Mimi na shida na ufahamu wako. You don't reason well. Kuna vitu vingine havihitaji mambo ya kiroho, vinahitaji reasoning capacity. Reasoning capacity yako iko low. Can't you reason? 300,000 unaibiwa, lakini familia imetoa milioni nne na nusu. Huo wenyewe hawajaibiwa hapo. Can't you reason? Sasa leo watu wengi hawatoi limbuko kanisani. Wengine wanakuambia ni agano la kale. Yesu anatufundisha limbuko. Na kama limbuko ni agano la kale, maandiko yanasema Yesu alitolewa ambao ni limbuko letu.
Na anajaribu kuwafundisha kwamba huyu mwanapunda ni punda pekee, ni mwanapunda pekee kwa huyu, na ndo namtaka huyo pekee, sisubiri azaliwe mwingine ili wabaki mmoja, namtaka huyo ili huyu punda abaki hana mtoto. Unatoka hapo unafungua, unapata business. Let me tell you straight. Kuna watakaopinga injili, I don't care. The first profit is not yours. The first salary is not yours. Na watu wengine mmestop now, amtoe hata watoto wenu wazaliwa kwanza. Ukishazaa mzaliwa wa kwanza, anatolewa madhabahuni kama limbuko. Na mtumishi anatakiwa atamke. Ndio maana watumishi mnapoweka wakfu watoto, waulize ni mtoto wangapi. Wakikwambia ni wa kwanza, Biblia inasema mzao wa kwanza ni wangu Bwana. Unamtoa limbuko, manake unasema Mungu huyu ni wa kwako. Mungu amtumie muda wote. So Yesu alidili na punda gani? Hawanijibu. Ngoja nije kwa ili darasa langu. Yesu alichukua punda gani? Ambaye ni fresh. Hajatumika. Hajapandwa na mtu bado. Je, alisubiri wawe wangapi? Alisubiri watoto wangapi? Maandiko yanasema Yesu alitolewa kama limbuko. Na Biblia inamalizia inasema Yesu alitolewa kama limbuko ili alete watoto wengi. So limbuko ni kitu unachokikili. Unakitupa kama mbegu. Kazi ya limbuko ni kuleta watoto wengi. How? Yule mwanapunda aliyetolewa analetaje watoto? Anawazaje wakati ametolewa? Maana yake yule mwanapunda ana blessing ya kumfanya yule mama aendelee kuzaa tena. Ai. Kama umeelewa, receive in the name of Jesus. So let me tell you, usiache kanuni za kiroho na kutumia kanuni za dunia, kwa sababu watu wa dunia wana kanuni zao. Je, unazitumia? Wanapoenda kwa waganga na wewe unaenda? Kwa nini wao wanatumia kanuni zao afu wewe hutaki kutumia kwako? Kuna mtu mmoja alizungumza jambo, naomba mtanisamee, sio kwamba na watukana Afrika, hata mimi ni Mwafrika. Kitendo cha wakoloni kututawala ni kitendo chenye athari chanya, amini hasi mpaka leo. Tuna mentality za kuwa colonized, especially Africans. Mwafrika hamuishi, Waafrika wengi hamuishi kwa kutumia akili zenu. Kuna mtu mwingine ana control your mind somewhere, ambaye unafanya jambo zuri anakuja tu, no, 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 don't do this, and you follow. You don't even reason. Shangazi yako yule mshirikina ambaye unajua kabisa anachinjaga, anakupa ushauri gani juu ya fungu la 10? Are you okay? Mama yako mkubwa yule mshirikina wa kutupa na unajua, anakupaje ushauri juu ya limbuko? Alafu na unasema kweli umenifungua moyo, nimegundua naibiwa. Punda ni wawili. Mmenyamaza eh? Punda ni wangapi? Punda ni wawili. Mama na mwana. Yesu anataka mwana. Mungu anataka mwana. Mwana tena ambaye hajatumika. Maana yake katika kitu kilichotoka hicho usikitumie. Neno hajatumika, so lugha nyingine maana yake katika ile product, first product, don't use it. What about you? Ulipeleka wapi first salary? As a businessman, ulipeleka wapi first profit? Wewe mkulima, ulipeleka wapi first product? Zile produce za mwanzo ulipeleka wapi? Na anasema unanisaidia. Nani awe mkweli aseme kwa kweli mimi nilikosea? Leo nitakuombea na nitakwambia jinsi ya kufanya. Unavyoitikia kama uko tayari. Leo nitakuombea na nitakwambia jinsi ya kufanya. Sijakusikia. Leo nitakuombea na nitakwambia jinsi ya kufanya. Nikupe mfano mwingine? Nikupe mfano mwingine wa mwisho? Mathayo 17:26 mpaka 27. Mathayo 17:26 mpaka 27 ndio andiko letu la mwisho, kisha tunaenda nyumbani. Tuanzie 25. Halo, wangapi wananisikiliza? Wale kwa njia ya mtandao wangapi bado wanaendelea kunisikiliza au uliposikia hela umesepa? Jinsi unavyonikimbia baada ya kusikia somo, Mungu naye anakukimbia hivyo hivyo. Kwa sababu walipotoa mwanapunda, Yesu naye akawabariki. Wangemkatalia, Yesu asingekufa kwa ajili yetu. Wakati mwingine Yesu hajitoi kwa ajili yako kwa sababu umemnyima mwanapunda. Ila ukimtoa mwanapunda naye anajitoa msalabani kwa sababu na yeye ni mwana pekee wa Baba, na mwanapunda alikuwa mwanapunda pekee wa yule punda wa kike. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaambia kama mwanapunda alivyotolewa na mimi ndivyo wa pekee nilivyotolewa. Kwa hiyo unapokataa kutoa limbuko la kwanza, unapokataa kutoa faida ya kwanza, ile product ya kwanza, Yesu mwenyewe naye anajitoa kwako. That's why you are struggling. Now wake up. Na alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza. Nani aliingia nyumbani? Ni story imeanzia nyuma. Petro. Sema Petro. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simoni? Simoni ndo Petro huyo huyo, anaitwaga Simoni Petro. Waonaje Simoni? Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana au kwa wageni? Yesu anamuuliza Petro. Aha. Naye aliposema kwa wageni, Yesu aliwaambia basi kama ni hivyo wana ni mahuru. Neno mahuru maana yake they are free.
Hello. Niwafafanulie. Kuna watu walikuja kuchukua ushuru na kodi, walikuwa wanafuata kodi majumbani, ambao hata Tanzania iliwahi kuwepo, inaitwa kodi ya kichwa.
Yes.
Walipoingia nyumbani mwa Petro, Simoni, wakamuuliza Simoni, huyo bwana wako ambao ni Yesu anatoaga kodi? Wakiwa mlangoni nje. Petro akamwambia subirini. Yesu akiwa ndani. Petro akamwambia subiri. Petro akaenda kumwambia Yesu, Yesu, kuna watu wanataka kodi ya kwangu na ya kwako. Yesu, umetoa kodi kweli? Walikuwa nje. Wanamwambia Yesu, Petro, una mgeni. Huyo mgeni kamuuliza ametoa kodi? Maana yake Yesu atoe kodi. Yesu akamuuliza Petro, wale watu wakiwa nje watoza ushuru. Akasema, nikuulize Petro, hivi hii kodi wanatakiwa watoe wageni au wenyeji? Petro akamjibu Yesu akamwambia, wanatakiwa watoe wageni. Yesu akamwambia, kama wanatakiwa watoe wageni, wana wa nchi hii ni mahuru, maana yake wako free. Lakini Yesu akaongezea akasema, tukiwanyima wataleta shida. Hebu tuwape, endelee one. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana. Mnajua ndoana? Yesu anamwambia Petro, tusipowapa hela, kwa sababu kimsingi sisi sio wageni. Sisi ni wenyeji wa taifa la Israeli. Hatutakiwi kutoa kodi, wanatakiwa watoe wageni. Lakini kwa sababu wamevunja sheria, siku hizi wanatoza na wenyeji, hebu tusiwakwaze, tusigombane nao kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Tusigombane nao. Nenda wapi? Yesu akamwambia Petro, nenda baharini ukatupe ndoana, ukatoe samaki. Yule azukaye kwanza, sema kwanza. Yule azukaye kwanza, yule azaliwaye kwanza. Ile faida ya kwanza. Ni kama uone lakini umeona. Unajifanya uitikie lakini umeona. Ule mshahara wa faida ya mazao ya nyongeza ya, anasema yule samaki azukaye kwanza na ukafumbue mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hawa watu walikuwa wanatoza nusu shekeli. Half shekel. Tell your neighbor half shekel. Walikuwa wanatoza half shekel, kwa Kiswahili nusu shekeli. Kwa hiyo Yesu akasema kuna samaki atakayezuka kwanza ndiye ana muujiza wetu. Your miracle is in the first fruits, the first product, the first salary. Kama ukimisuse ile salary, you are gone. Ni injili ngumu isiyopendwa makanisani ambayo imeanza kufutwa kwa mahubiri ya ajabu ajabu chip chip kwamba hii ni habari ya agano la kale. Hili ni agano gani? Watu watakwambia agano jipya linaanza Yesu aliposulubiwa. Sawa, linaanza Yesu aliposulubiwa. Lakini Yesu Kristo alikuwa ameleta sheria ambayo alikuwa ameanza kuishi hata kabla ya kusulubiwa. Ni sheria ya Kristo. Sheria ya Kristo aliyoileta haina cha agano la kale. Ni mpya. Yesu akasema nawaletea sheria mpya. Na angalia. Rudi pale. 1 2 3, usijifanye uoni, soma. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na walikuwa wanatoza nini wale? Nusu shekeli. Kwa hiyo shekeli moja na nusu ngapi? Mbili. Moja ni ya nani? Nyingine ni ya, sema moja ya Yesu, moja yangu. Sema nusu moja ya Yesu, nusu nyingine yangu. Yesu hakuachi mtupu. Haujanielewa, haujanielewa. Limbuko linafundisha kwamba Mungu hakuachi huna kitu. Anakuambia kuna kitu kitakuja kwako. Wangapi wameelewa somo langu leo? Nyanyua mkono nikuombee. Father, I pray. Umenipa somo hili nilete kwa watu leo. Ni masomo ambayo hayapendwi makanisani siku hizi. Ni masomo ambayo inaonekana wachungaji wanatafuta faida. Lakini alikuwa anazungumza pale wala sio mchungaji. Aliyezungumza habari za punda sio mchungaji. Na kama ni mchungaji ni yule mchungaji mwema ambao ni Yesu Kristo. Lakini si mchungaji wa kawaida. Aliyezungumza juu ya shako, kulipa hafu kwa ajili ya Peter na hafu kwa ajili yake mwenyewe, sio mitume na manabii, ni Yesu mwenyewe. Na Yesu alisema if jambo litakalookoa liko katika samaki wa kwanza. Samaki azukaye wa kwanza ndiye ana muujiza. Faida ya kwanza ndio ina muujiza wa mtu. Uzaliwa wa kwanza ndio ana muujiza wa hiyo familia. Ndio maana leo Mungu wazaliwa wa kwanza wamekamatwa.
Ukienda kwenye familia 10, familia 9 zinalia kuhusu wazaliwa wa kwanza. Sababu mojawapo, wazaliwa wengi hawajawekwa wakfu. Kwa sababu kinachozuka cha kwanza, kinachotoka cha kwanza, kina muujiza wa mtu. Muujiza wa Petro ulikuwa katika samaki aliyezuka kwanza. Muujiza wa mama huyu uko katika yale mazao yake ya kwanza, lakini aliyafanyaje? Aliyala yote. Muujiza wa kaka huyu ulikuwa katika mshahara wake wa kwanza, lakini alifanyaje? Alikula mshahara wote. Ni maneno magumu kwa sababu wanadamu wanapenda mambo yanayowapa faida wao kwa haraka haraka, lakini yale mambo ambayo lazima watoe kwanza alafu wapokee faida baadaye, wanadamu wengi hawayapendi. Yule mwenye punda anajua kupenda. Wale wenye punda wakupenda mwanapunda aliyezaliwa tena hawajamtumia, hajapandwa na mtu bado. Yesu aje amtumie. Yesu alionekana kama gaidi. Yesu alionekana kama ana roho mbaya. Yesu alionekana kama mbinafsi. Unatumiaje punda ambaye mimi sijamtumia? Punda ambaye nimemtunza kwa matunzo ya kwangu mwenyewe. Wewe Yesu unamtumiaje mwanapunda huyo? Lakini Yesu alisema huyo na haja naye. Nina haja na huyo mwanapunda ambaye hajatumiwa. Yesu ana haja na hiyo mali ambayo hujaitumia. Yesu ana haja na mshahara ambao hujautumia. Yesu ana haja na ile faida ambayo hujaitumia. Popote unaponitazama, Yesu ana haja nayo. Ana haja na hiyo mali, ana haja na hiyo profit, ana haja nayo. Inauma kuitoa, ndio. Unadhani Mungu Baba ikumuuma moyo kwa kumtoa mwanawe pekee? Akasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima ulitokana na mwana wa pekee. Uzima wako, uzima wa biashara, uhai wa nyumba yako, uhai wa hiyo kazi, uhai wa hiyo mashamba, uhai wa hicho kibarua, uhai wa hiyo kazi unatokana na mzaliwa wa kwanza. Yesu alipomtoa, Mungu alipomtoa Yesu kama mzaliwa wa kwanza, ukaja uzima kwetu, ukaja uzima dunia nzima. Mpaka leo tunaimba Yesu ni wetu wa uzima wa milele, kwa sababu alitolewa, alikuwa wa kwanza. Mungu aliamua kumwachilia, hakubaki na mwana mwingine, hakubaki na mtoto mwingine. Maajabu ya Mungu ni kwamba Yesu alipotolewa kama limbuko, tukazaliwa watoto wengi. Leo tumezaliwa kwa sababu alitolewa limbuko. Kila utakachokitoa leo, kila utakachokitoa kama limbuko kitazaa milango mingine, kitazaa ofisi nyingine. Unatoa limbuko, itatokea ofisi nyingine. It's my prayer. Wengine mnaonisikiliza, uliwahi kutoa limbuko, uliwahi kutoa limbuko, tena ukuchiti, tena ukudanganya, tena ukudanganya mtu. Uliwahi kutoa limbuko, ulitoa mazao ya kwanza, ulitoa mzaliwa wa kwanza, ulitoa faida ya kwanza, ulimtoa mshahara wa kwanza. Sasa kwa jina la Yesu nimetuma siku ya leo nitangaze ya kwamba Mungu anakuletea wazao wengi, Mungu anakuletea ofisi nyingi, Mungu anakuletea safari pale kazini, zitakuwa ni safari nyingi. Mungu anakuletea upendeleo mwingi, Mungu anakuletea. Kama Yesu alitolewa kama limbuko akaleta watoto wengi kwa Mungu, kwa nini wewe limbuko lako lisilete watoto wengi? Utapokea ofisi nyingi, utapokea faida nyingi, utapokea migodi mingi, na kila anapambana na wewe hao watapigwa, kila pambana na wewe atamalizwa. Limbuko lina ulinzi, limbuko lina nguvu, katika jina la Yesu. Endelea kuinua mikono. Shima aduski maada chatos rata shalahada takabaya mesuma antakuski biragiazo varadus shente keprakatos karabaso kepar rakuzatarabababa yenalama sakala yanama yanazandadio kaili ninizalia izanina mayado yalana la lo la la lo oh namaya lelo yalano yesa nakaya nado. Inua mkono yako. Yalano yalana yalo sayala la lo yalalo. Oh, oh, Sataraba. Oh.
Somebody scream.
Pigia Yesu makofi. Shangilia Yesu aliye hai. Shangilia Mungu. Mungu anatengeneza maisha yako mapya. Biashara yako inakuwa mpya. Faida yako itapatikana sasa. Mungu amenituma leo nikwambia, anaanza na upya.
Oh yes.
Anaanza na upya. Na anaanza na upya. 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 Karabasaka prakatoso. Yanamaya sakala nazia. Yanamana sakala nenza. Sanamaya sakala nanza. Indamaya zayo. Inua mikono miwili juu. Nafili kuna mtu anainuliwa upya. Unahitaji kuongea maneno rahisi, sema e Bwana Yesu, nimezuia punda na nimezuia na mwanapunda. I don't know kama unajua unayoongea. Mwambie e Baba, nimezuia mwanapunda na nimezuia na punda wake.
Na nimezuia punda wako.
Nimezuia mama wa punda na nimezuia mwanapunda.
Nimezuia mwana wa punda. Na nimezuia mwana punda.
Ili jambo haliwezi kuleta ukombozi Yerusalemu.
Ili jambo haliwezi kuleta ukombozi Yerusalemu.
Ili ukombozi utokee Yerusalemu, lazima mwanapunda achiwe.
Ili ukombozi utokee Yerusalemu, lazima mwanapunda achiwe.
Haijalishi hata kama sijamtumia.
Haijalishi hata kama sijamtumia.
Mwanapunda ni mali ya Yesu.
Mwanapunda ni mali ya Yesu.
Mwanapunda ni mali ya Bwana.
Mwanapunda ni mali ya Bwana.
Naomba unisamehe.
Na umenisamehe.
Nahitaji kufanya maradufu ya kile nilichokosea katika jina la Yesu.
Nahitaji kufanya maradufu ya kile nilichokosea katika jina la Yesu.
Keti. Indamaya zando ilamaya satala nanza ilamaya satala noza. Mikono yako. Yenamaya sapala nanza inzamala zayo izamala sataya mozia izomana satala nanza isalama shatala nanza inzalana sa. Twende wote. Oh, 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 ah, ah. Come on. Mikono yako juu. Eh, eh, eh,
Mikono yako ikiwa juu, mikono yako juu, mikono ikiwa juu.
eh, oh, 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 ah, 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 ah.
Somebody scream.
Pigia Yesu makofi haya. Ongeza, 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 ongeza. Something is happening. Kuna kitu kinatokea. Moyo wako unatengenezwa.
Yes.
Moyo wako unatengenezwa.
Yes.
Ule upendo wako kwa Yesu unarejea ndani mwako.
Yes. Yes.
Upendo wako unaongezwa. Yesu anakutembelea.
Yes.
Somebody receive newness.
I receive.
New spirit in you. In the name of Jesus.
I receive. I receive.
Holy Ghost in you. In the name of Jesus.
I receive. I receive.
Shaka
I receive it.